Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wenye tuko safari moja, kwa siku ya leo nataka tuchangie maneno haya tunayoyakuta kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Unasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Ndugu zangu, haya maneno mimi nimeyauliza Mungu muda mrefu. Nimemuuliza Mungu muda mrefu kwa sababu ukiangalia wanawake wakisukwa unakuta wanapendeza, na wakivaa nguo za bei unakuta ndio wanazidi kupendeza. Kumbe Biblia imekataza kusuka nywele na kukata nywele kwa sababu unakuta ya kwamba mwanamke wale wa zamani wa malaya, makahaba walikuwa wanakata nywele, ndo ilikuwa ndo saini ya kumtambua ule ni nani, ule ni kahaba, au kusuka nywele. Sasa wewe unajifunga kitambaa kichwani ili watu wasione nywele, wewe ndo mtu wa Mungu, ndo umeitwa na Mungu, ndo mtu umeokoka. Wale wanatembea kichwa wazi, kipala, wamesukwa, ndo walikuwa ndo wanani? Wa malaya, makahaba. Unaona? Sasa Mungu aliniambia kwamba hiyo ilikuwa ni dalili ya kutambua kahaba ni nani, kwa kukata nywele. Ukimwona amekata nywele utajua ule ni kahaba. Ukiona yule amesukwa, yule ni kahaba. Na tena makahaba walikuwa ni watu wanavaa vitu vya bei sana. Makahaba walikuwa ni watu wanajipaka mafuta yenye harufu nzuri sana. Ukiangalia hadi leo wengi wanaovaa vitu vya bei utakuta wengi ni makahaba. Utakuta wengi ni makahaba. Ndio unakuta wanavaa vitu vya bei, ndio unakuta wanapendeza. Ukiwaona kwa mtazamo wa dunia utasema kule ule amependeza, ule amesuka, ule amefanya hivi, amejipamba vizuri. Siku hizi kuna msemo umekuja, mwanamke ni kujipamba vizuri. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, hayo yalikuwa anafanya makahaba, kwa sababu mtu akiwachia kichwa wazi mwanamke utamuona, lakini akijifunika na akivaa nguo zinazomwenea vizuri hutoona mwili wake vizuri. Lakini makahaba ndio unakuta wanavaa nguo za uchi ili waonyeshe mwili wao. Ndugu zangu, zamani ukitembea kichwa wazi wangesema wewe ni kahaba. Wakikuona umesuka nywele wangesema wewe ni kahaba. Ukivaa nguo fupi wewe ni kahaba. Lakini sasa mnisikize kwa makini. Siku hizi shetani amevamia kila kona. Kuna wanaovaa wanajistiri na unakuta ni kahaba. Kuna wanaosuka nywele sio makahaba. Kuna wanaokata nywele sio makahaba. Ukakutana wale wanaovaa nguo za kuwania ndo makahaba. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kwa neno hili na waomba mjiepushe na ukahaba. Watu wengi wameshabadilisha miili yao kuiuzisha. Unajua kwa nini wanaume wanatoa hela nyingi? Kwa sababu ninyi wanawake mmeumbwa mpendwe na wanaume. Ninyi wanawake mna nguvu nyingi kwa miili yenu. Nikutoe mfano mwingine. Ukiona mwanamke amepita hapo amevaa chupi, wanaume wote watageuka kumwangalia. Lakini kama ni mwanaume amevaa chupi, watasema ule hana akili. Kwa sababu ninyi wanawake mmepewa miili yenye nguvu, miili yenye kupendwa na wanaume. Sisi wanaume ndio tunapenda wanawake. Mmeumbwa mpendwe na wanaume. Sasa mnavyoachia nywele wazi, mnavyosuka nywele, mnavyovaa nguo za uchi, unakuta ninyi mnajaribu wanaume. Mwanze kuvaa kujistiri, kwa sababu mwanamke akijistiri vitakuwa vigumu kuona mapaja yake, kuona nywele zake. Kuna wanaume wanapenda wanawake wana nywele. Sasa hivi vyote wanaachia wazi, ndio unakutana na mtihani. Kitu kingine nataka niwashauri ninyi wa mama, msiwe mnajaribu wachungaji, msiwe mnajaribu viongozi. Wachungaji wana mwili kama wenu, wana mwili. Wachungaji tukubali tuna miili. Wanawake wasitujaribu, kwa sababu mimi, ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Mwanamume akiwa karibu na mwanamke, akili zinabadilika zikiwa za kitoto. Akili za mwanaume zinabadilika zinakuwa za mtu mtoto mdogo akiwa karibu na mwanaume. Hilo nimelisema kwa sababu nalijua. Wanaume wengi wanasema wanawake ni kama watoto wadogo, na sisi wanaume tukifika kwa mwanamke yule tunayempenda, akili zinabadilika kama za kitoto kidogo. Ndugu zangu, amkeni, amkeni, amkeni. Jiulize kwa nini Adam alikubali kula tunda. Jiulize kwa nini Samsoni ametoboa siri akamwambia Delila, wewe ni nani? Samsoni alikuwa na nguvu nyingi kukushinda wewe. Adam alikuwa na siri nyingi na Mungu. Je, wewe? Wewe? Adam alikula tunda aliloletewa na mwanamke. Ndio maana hadi leo wanawake ndio wanatuletea vyakula sisi wanaume. Tafakari hili neno hili. Kitu cha pili, Samsoni alikuwa na nguvu nyingi, lakini alitoboa siri akamwambia mwanamke. Ile jambo limekuja, tuishi na wanawake wa akili. Ni hatari. Siku hizi wanaume wakiona wake zao hawavai vizuri, wanatamani wale. Anaanza kumwambia mke wangu ananuka. Lakini akipitia sehemu na hao wasingo mama siku hizi, wasingo leli, ndio unakuta wanajipamba. Hey, wananunua nguo za bei. Biblia inakataza, unaona Biblia inakataza, ujue kuna kitu. Biblia inakataza vitu vya bei kuvaa mwanamke. Lakini wasingo mama wa nini wanavaa na wananunua yale mafuta, akipita pembeni yako utasema ah, ni ukweli, ana harufu nzuri nini na nini. Ndugu yangu, ninyi wanaume na washauri muwe makini. Dunia nzima wanaume wanakufa juu ya wanawake. Wanaume ni wachache kwa sababu wanaotumaliza ni wanawake. Unakutana mwanaume na mwanaume mwenzake kwa sababu eti mara amemuona ule mwanaume mtongoza mke wake sijui na kadhalika. Na wanawake wana sauti za kuongea vizuri, utaamini. Wakianza kutoa machozi utasema ni ukweli. Kuna wanaume wanafuata wanawake kwa mavazi. Ule mwanamke amevaa vizuri, amependeza, ana harufu nzuri. Hivi vyote nimewatufasiria jinsi vinasema. Anayesukwa, anayekata nywele, hiyo ilikuwa ndio dalili ya kuwajua nini makahaba. Sasa ndugu zangu, amkeni. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote anayonisikia na kuyaelewa, Mungu awabariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.